So physical wellness, physical ina deal na mwili. So inamaanisha mwili yako iko aje, ni habits gani uko nazo zinasaidia mwili yako kufunction the best way inafaa. So one of the things kujua ni eti ndio mwili function vizuri na ukuwe na good mental, ukuwe na mental health, ni eti unahitaji kulala poa, kukula poa na kumove your body. Most mental illnesses ama magonjwa ya kiakili inakujanga, inafanyanga kama mtu halali poa, inafanya hiyo ugonjwa ikuwe worse, ama hata unaweza develop hiyo ugonjwa sababu haulali, sababu brain haipati chance ya kurepair. So utapata young adults wengi ama watu wengi young, watu wanakunywa chai, mkate, chapo, eh? Sababu hakuna do. Yeah? So hii inamaanisha huu mtu ako in their reproductive age, yani ile age wanafaa kuzaa. Eh? Both men na women wanatengeneza watoto. So niambie quality ya hao watoto. Yeah? So unapata watu wanapata ulcers, eh? Wanapata stress, magonjwa mingi sababu hawakuli poa. So ni important sana kwa biashara, ukitafuta hizi pesa, please prioritize kukula.